Habari gani mwanamichezo mwenzangu wa Fad Media, kwa mara nyingine tena tuko hapa kukuletea yale ambayo kimsingi ni jukumu letu kwa ajili ya kuwapa burudani, lakini ikiwa siku ya leo ni masaa machache tunahesabu ambapo kuna mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu, mchezo wa Tanzania pamoja na Niger. Ni mchezo wa kufuzu kucheza kombe la dunia 2026 huko nchini Marekani. Sasa nimeamua kumtafuta ndugu yangu hapa Kabea, yeye akiwa ni mzalendo kwelikweli na ni shabiki wa timu ya Tanzania Taifa Stars. Yeye yuko hapa kwa ajili ya kutupitisha yale ambayo kocha mkuu wa timu yetu ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco ameweza kuyafanya, ikiwa ni kuita wachezaji kutoka vilabu mbalimbali vya nchini Tanzania. Mambo vipi ndugu yangu?
Namshukuru Mungu.
Habari ya kwako?
Salama.
Natumaini uko poa.
Poa kabisa.
Mchezo tulikuwa tukiusubiria kwa hamu hatimaye umewadia.
Ndio, mchezo huu ni muhimu kwa Tanzania kwa kutafuta nafasi ya kwenda kucheza playoff. Kwa kutafuta nafasi ya kufuzu itakuwa ni ngumu kwa sababu timu ya Morocco tayari imeshafaulu. Kwa hiyo sisi tutacheza kwa nguvu zetu zote kutafuta nafasi ya kwenda kucheza playoff.
Tumeshuhudia nahodha wa timu yetu ya taifa Mbwana Ally Samatta, yeye siku ya jana aliweza kuzungumza kuelekea mchezo huu na kusema kwamba maandalizi yote tayari yameshakamilika, ni wanachokihitaji ni support kutoka kwa mashabiki wazalendo wa timu yetu ya Tanzania. Nini maoni yako kwa hiki ambacho baadhi ya wachezaji wa timu yetu ya Tanzania wameweza kukipigia chapuo kuomba mashabiki waweze kuujaza uwanja, hatimaye siku ya leo waweze kuibuka vinara na kujiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu kucheza kombe la dunia 2026?
Kwanza mimi ningependa kuwaomba mashabiki na Watanzania tuende tukawapa support vijana wetu, tukawasupport walimu wetu wenyewe wameshajitoa kwa nguvu zao, kwa uwezo wao wote, kwa pointi 10 mpaka sasa hivi walipofikia kuzipata, wamejitoa kwa uwezo wao wote kabisa. Sasa sisi washabiki na Watanzania twende tukawasapoti, tukawape nguvu, tukawape hamasa ili waweze kuibuka na pointi 3, tufikishe pointi 13 ambazo zinaweza kutuweka katika nafasi nzuri ya kuweza kupata nafasi ya kucheza playoff.
Naam, ukiangalia msimamo wa kundi E ambapo kuna timu takriban 5 ambazo ziliweza kupangwa. Waliweza kucheza timu 4 kwa maana mataifa manne, ambapo mpaka sasa katika msimamo wa hii kundi E ni Morocco ambao ndio vinara, wana jumla ya pointi 21, akifuatiwa na Tanzania ambaye yeye amecheza michezo 6 na ana jumla ya pointi 10. Kwa gepo hili ambalo unaloliona kati ya 21 na pointi.
Kwanza tuwape hongera vijana wetu kwa kujituma kukaa nafasi ya pili wakiwa juu yake iko Morocco, alafu chini kuna timu kama Zambia. Sisi tuko nafasi ya pili. Ni kazi kubwa ambayo wameifanya benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Mimi ambacho ningewaomba wachezaji ni kutafuta nafasi hiyo hiyo, watumie nguvu zao zote na makocha watumie uwezo wao wote kuwapa vijana yaani tuseme kuwafundisha, kuwapa mbinu ili waweze kushinda angalau mechi zilizobaki ili tupate nafasi hiyo ya pili.
Kuna maneno yameweza kuzuka kwa baadhi ya wadau na mashabiki wa mpira hapa nchini Tanzania wakimlaumu kocha Hemed Suleiman Morocco kwa kuweza kuwaita wachezaji wanaocheza nje, Mbwana Samatta pamoja na wachezaji wengine ambao wanacheza mataifa mengine, wakidai kwamba kwa nini Hemed Morocco asiwaamini wale wale wachezaji ambao waliweza kucheza kwenye michuano ya Chani kwa sababu waliweza kuonyesha performance kubwa.
Mimi sidhani kwa wanaomlaumu, nafikiri wanakuwa hawafuatilii. Unajua Mbwana Samatta anavyokuwepo, kuna kijana kama Mzize, kuna Sopu pale, kuna Edinado, lazima wapate kiongozi ambaye anaweza akawaongoza, kwa sababu Mbwana Samatta yeye ni mtu ambaye kacheza kwa muda mrefu, mtu mwenye uzoefu, mwenye viwanja vikubwa akacheza. Kwa hiyo lazima wapate kiongozi. Akiwepo Mbwana Samatta lazima awe kiongozi, akiwepo Samuel Msuva awe kiongozi ambaye ana uwezo wa kuongoza kina Edinado, kina Mzize ambao bado wao ni wachanga na wamezoea kucheza Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa na wale wachezaji ambao ni wakomavu, ni kuwaelekeza hawa vijana ambao wanaokuja ambao watakuwa wachezaji wa baadaye, ili kina Mbwana Samatta watakapopisha timu ya taifa basi hawa ndio waweze kutubeba sisi katika timu ya taifa. Mimi sioni kama kuna ubaya wowote kuita wachezaji ambao wana experience, ambao wameshacheza mataifa makubwa.
Kumekuwepo pia na baadhi ya maneno kwa wadau ambao nawaita sio wazalendo, wakilaumu wachezaji wa timu yetu ya taifa kwamba hawawezi kujituma bila kuwa na motisha. Yaani wasipopewa motisha na wadau pamoja na serikali hawawezi kujituma viwanjani. Hili nalo kwako ukiwa kama mfuatiliaji wa soka na umekuwa kwenye kandanda takribani miaka kadhaa na umevitumikia vilabu vingi vya hapa nchini.
Nchini Tanzania. Ni kweli hii dhana ipo kwa wachezaji wetu wa Tanzania au na nje ya mipaka ya Tanzania kwamba hawawezi kupambana ipasavyo mpaka wapewe motisha?
Hii dhana ipo dunia nzima. Nakumbuka hata Morocco kufika mpaka nusu finali walikuwa wakiahidiwa. Hata Ufaransa wakati wanachukua kombe la dunia, wanachukua Euro, walikuwa wakiahidiwa. Na mchezaji unapomwahidi wakati anaipambania ile zawadi uliyomwahidi ndio anakupatia ushindi. Kwa hiyo yeye atakuwa anaipambania ile zawadi uliyomwahidi, wakati nyie huku ndo anawapa ushindi. Kwa hiyo ni kitu cha ambacho kinafanyika dunia nzima, ni kitu kizuri kumwahidi mtu kwenye kazi anayoifanya ili aifanye kwa ufanisi na kwa ubora zaidi.
Sawa, kwa kumalizia tupitishe kwenye jambo moja. Sasa kwa ikiwa kama wewe mfuatiliaji wa soka, Taifa Stars tayari kuna nafasi ya pili na timu ambayo inakwenda kucheza nayo leo Niger, wao wako nafasi ya 4 na wako nafasi ya 4 na wana point 6. Unawapa nafasi gani Tanzania siku ya leo?
Tanzania mimi nawapa nafasi ya ushindi. Nawapa nafasi ya ushindi kutokana na mataifa. Sasa hivi kwa Tanzania mpira tulipofikia kuna mataifa ambayo yanakuwa hayatusumbui. Kama tumeweza kumfunga Zambia nyumbani na ugenini, tulimfunga Guinea. Kwa hiyo hawa Niger mimi na imani tunatoka na ushindi na leo tutafikisha point 13 ambayo itatuweka katika nafasi ya pili vizuri kabisa bila sina wasiwasi wowote kwa ushindi wa leo.
Asante sana.
Naam.